Usiopingika kuwa tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya mahakama hapa nchini. Hadi kufikia mwaka jana tulikuwa tunahitaji kujenga mahakama kuu 19, mahakama za wahakimu mkazi 14, mahakama za wilaya 109 na mahakama za mwanzo 3003. Lakini pia tuna uhitaji mkubwa sana wa ukarabati wa miundombinu ya mahakama nyingi nchini. Tangu niteuliwe na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa Waziri wa Katiba na Sheria na kuanza kujibu maswali bungeni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maswali mengi ya wabunge yanahusu ujenzi wa mahakama. Katika mkutano wa 10 wa bunge ulioanza jana, kati ya maswali matano ambayo Wizara ya Katiba na Sheria itaulizwa, mawili yanahusu ujenzi wa mahakama. Katika mkutano wa 9 wa bunge wa mwezi Novemba mwaka jana, tulikuwa na maswali 4 na yote yalikuwa yanahusu ujenzi wa mahakama. Hii inaonyesha ni jinsi gani kunahitaji uhitaji wa ujenzi na ukarabati wa mahakama katika maeneo yote ya nchi yetu. Hivyo basi, tukio hili la leo linanipa faraja sana kwa kuwa linatatua moja ya changamoto kubwa inayoikabili mahakama na sekta ya sheria kwa ujumla. Nafahamu kuwa pamoja na kufungua mahakama hii leo katika wiki hii ya sheria, wiki hii ya mahakama, mahakama ya wilaya ya Bagamoyo, Mkuranga na mahakama ya mwanzo Kawe zitazinduliwa. Lakini pia nafahamu kazi inayoendelea nchi nzima ya kujenga na kukarabati majengo ya mahakama. Nichukue fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Jaji Kiongozi kwa jitihada ambazo mahakama ya Tanzania inaendelea kuzifanya za kutatua changamoto ya miundombinu ya mahakama. Katika hali iliyopo ya mahitaji makubwa ya ujenzi na ukarabati wa mahakama nchini, ubunifu, umakini na kuweka vipaumbele ni muhimu sana katika kujikwamua kwenye hali tuliyonayo. Nilipoitembelea mahakama kuu mwezi Julai mwaka jana na kufanya mazungumzo na viongozi wa juu wa mahakama wakiongozwa na jaji mkuu, nilipata fursa ya kupitishwa katika mpango wa mahakama wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu. Pia nilionyeshwa jitihada zenu mbalimbali za kubuni majengo ya mfano ambayo yameshajengwa na yenye majina maarufu Magole 1 na Magole 2. Na nilivutiwa sana na majina haya ya Magole 1 na Magole 2 kwa sababu maeneo hayo nimeyaishi, na darasa la 3 na la 4 nilisoma kati ya moja ya hivyo vijiji. Kwa hiyo niliposikia Magole Magole nikaona kweli mradi wa ujenzi wa mahakama hii ni moja ya ushahidi wa jitihada zenu na ubunifu. Niwapongeze kwa kuwa wabunifu na kufanya tafiti ya teknolojia ya gharama nafuu katika ujenzi iitwayo Moladi bila kuathiri ubora kwa ajili ya kuitumia kujengea majengo ya mahakama. Najua baada ya muda nitatembelea mahakama haya, majengo haya ya mahakama, na kwa maelezo niliyopata ni ya viwango vya ubora wa hali ya juu. Teknolojia hii sio tu inapunguza gharama za ujenzi, bali pia inapunguza muda wa ujenzi. Faida hizo zinawezesha fedha nyingine kutumika katika kujenga au karabati majengo mengine. Niwashukuru na kuwapongeza wakandarasi kwa kutimiza matakwa ya mkataba katika ujenzi huu na kuwezesha majengo haya kukamilika kwa wakati na kwa viwango. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninafarijika kufungua jengo hili kwa sababu liko katika moja ya wilaya mpya zilizoanzishwa hivi karibuni. Wilaya mpya na mikoa mipya zinaongeza mahitaji ya ujenzi wa mahakama katika maeneo hayo ili wananchi waweze kupata huduma za mahakama kwa ukaribu. Niwapongeze kwa kutambua umuhimu wa kujenga majengo katika wilaya mpya ili kusogeza huduma za kimahakama karibu na wananchi.
Kama alivyoeleza Jaji Kiongozi, eneo hili lina mahakama ya mwanzo moja tu, lakini wakazi wa Kigamboni ni wengi. Hivyo basi, kama alivyosisitiza, muhimu viwanja vikatafutwa ili pia jitihada zifanyike za kuongeza idadi ya mahakama za mwanzo katika wilaya hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar na Mheshimiwa Jaji Kiongozi, nihakikishie Mahakama ya Tanzania kuwa serikali inatambua changamoto ya miundombinu ya mahakama iliyopo, na ndio maana kila mwaka tumekuwa tukijadiliana jinsi gani ya kuongeza bajeti ya mahakama. Serikali imekuwa ikiongeza bajeti ya mahakama kila mwaka ili kuhakikisha kuwa changamoto zilizopo sasa, hasa ya miundombinu, inatatuliwa. Serikali inatambua kuwa jukumu la kutenda haki haliwezi kuwa la ufanisi bila ya kuwa na miundombinu ya kisasa na inayokidhi vigezo vya eneo husika. Nitoe wito kwa mahakama kuendelea kushauriana na serikali ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea ya kupanua wigo wa upatikanaji wa haki kwa kujenga na kukarabati mahakama zetu. Kwa watumishi wa mahakama na watumiaji wa mahakama hii, nitoe rai kwenu kuitunza miundombinu mliyojengewa ili iweze kutumika kwa muda mrefu, lakini ibaki safi na nadhifu kama inavyoonekana leo. Serikali imetumia gharama nyingi kuhakikisha inasogeza huduma ya mahakama karibu yenu. Niwasihi muilinde na kuitunza miundombinu hii.